Yes, mambo vipi shabiki nambari 1 wa Tupo Media? Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika YouTube channel hii, na kwa wewe ambaye hujabonyeza alama ya kengele nikukumbushe tu kufanya hivyo ili uweze kusubscribe YouTube channel hii na uwe wa kwanza kupata updates mbalimbali kutoka Tupo Media. Baada ya mwaka 2021 kuwa mwaka ambao wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania wameachia extended playlist, yani EP kibao, basi ndani ya mwaka 2022 inaonekana kama vile tutegemee mabadiliko mengi makubwa kwenye industry ya muziki wa Bongo, kwani huenda mambo yakazidi kunoga zaidi baada ya baadhi ya wasanii kutangaza kuachia album zao kwa mwaka huu, mwaka 2022. Na hii hapa ndio orodha ya wasanii ambao wameahidi kuachia album zao ndani ya mwaka huu, mwaka 2022. Msanii namba 1 ni Diamond Platnumz, ambaye yeye tayari ni hitmaker wa ngoma inayojulikana kwa jina la Unachezaje, na amethibitisha siku chache zilizopita kuwa ni nyimbo 12 tu kati ya nyimbo 51 alizokuwa nazo ambazo zitapata nafasi ya kuwekwa kwenye albamu yake mpya itakayotoka hivi karibuni, huku akitaja kutanguliza extended playlist yani EP kabla ya kuachia albamu hiyo ambayo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava. Msanii namba 2 ni Alikiba. Ukiachana na Only One King ambayo ni album inayoendelea kufanya poa kwenye platforms mbalimbali za muziki na industry ya muziki kwa ujumla nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kupitia akaunti yake ya Twitter siku chache zilizopita, msanii huyu anayetamba kwa ngoma ya Niteke alidokeza kuwa huenda akaachia album yake ya 4 sokoni mwaka 2022 baada ya kutweet kwa kuandika kuwa thinking of releasing another album in 2022, jambo ambalo mashabiki wengi wameonekana kufurahia zaidi, na inaonekana wazi kwamba wanaisubiria albamu hiyo kwa hamu sana. Msanii namba 3 ni Marioo. Baada ya kutubless na hit songs za kutosha ikiwemo Bia Tam, nikujuze tu kwamba msanii huyu mkali ataachia albamu yake ya kwanza tangu ameingia kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, albamu ambayo kwa mujibu wa maneno yake Marioo alisema kwamba ilitakiwa ingie sokoni September last year, lakini this year mwaka 2022 utakuwa ni mwaka wa baraka sana kwake, kwani ataachia albamu yake ya kwanza na tuendelee kuisubiri. Msanii namba 4 ni Harmonize. Kwenye mahojiano yake ya kipindi cha XXL aliyofanya na kituo cha redio cha Clouds FM, boss huyo Konde Gang alieleza kuwa huenda mwaka huu akafikiria kuachia album ambayo itakuwa na nyimbo alizoimba kwa lugha ya Kiingereza tu, hii ikiwa ni katika kutafuta soko la kimataifa zaidi. Hiyo ni kwa mujibu wa maneno aliyoyajibu katika interview aliyofanya na Clouds FM. Lakini msanii pekee wa kike ambaye yupo katika hii orodha ni Rosa Ree, Goddess Rapper. Kwenye game ya hip hop, Rosa Ree naye amekuwa akidokeza kuhusu ujio wa albamu yake ambayo wasanii kama Frida Amani na Chemical wamethibitishwa kushiriki katika albamu hiyo, kitu ambacho kimezidi kuleta mizuka kwa mashabiki na huenda ikawa albamu ya hip hop ambayo inasubiriwa kwa hamu sana kutoka katika mwaka huu wa 2022. So let's keep waiting, tuendelee kusubiri album mbalimbali kutoka kwa wasanii wanaofanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, nikiwa nazungumzia wanapeleka mziki wa Tanzania to the worldwide. Hawa ni baadhi ya wanamuziki wa Tanzania ambao wametaja kwamba huenda wakaachia album zao ndani ya mwaka huu 2022. Kwa hiyo mtazamaji wa Tupo Media, I know majibu yote uko nayo wewe, kwa hiyo nikuulize, je, ni album ya msanii gani kati ya hao ambao wameorodheshwa hapo juu unatamani kuisikia na itoke leo ama kesho? Ni album ya msanii yupi? Nikukumbushe tu kuendelea kulike, kushare, kucomment na kusubscribe YouTube channel ya Tupo Media. Naitwa Zaina, hadi wakati mwingine, kwa heri.